Nimepoteza muda kwa ajili yako, zile ahadi tulizopanga.
Bwana shemeji, habari yako?
Salama. Simu yako ya ghafla imesababisha nisitoke, nibaki na kusubiri, na kama unavyojua ni muda mrefu sana hujafika hapa.
Babe, umependeza sana na hii miwani.
Lakini hata wewe pia inaweza kukupendeza. Subiri uone. Wow. Sasa hapo wewe ni zaidi yangu. Umependeza sana.
Kweli? Mimi kama nimependeza niachie.
No.
Niachie basi.
Chukua, si wivu umeona na faidi.
Asante.
Karibu.
Asante. Samahani kwa kukusubirisha. Nimekupigia simu kwa sababu unahitaji kuzungumza na wewe. Hivi bwana shemeji, umeoa?
Hapana, sina mke. Ila kuna mwanamke ambaye huwa anaishi naye. Huwa anakuja na kuondoka. Sema tuna mpango huko mbele kuja kuoana. Sasa unajua ndoa ni process. Sasa lakini kwa nini umeniuliza hivi?
Allah. Nimekuuliza kwa sababu sihitaji ukaribu wako wewe na mke wangu uendelee. Inafikia tu wewe ndo unapewa nafasi kuliko mimi mume wake. Kwa hiyo ni kitendo ambacho sihitaji kiendelee. Sihitaji urafiki wako wewe na mke wangu uendelee. Acha urafiki na mke wangu.
Kilaka, mimi nijua umekuja kuongea vitu vya msingi, labda jinsi ya kuongeza vipato vyetu, michongo, madili mapya, how to get money. Kumbe umekuja kuongelea urafiki wangu mimi na Tunu. Mimi na Tunu ni marafiki tu na hakuna kitu kingine tunashare nje ya urafiki.
Hakuna unachokijua kuhusu mke. Laiti kama ungekuwa umeoa na ukawa na mke, usingekuwa unarozoka ya maneno unarozoka.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua wanawake huwa wana akili. Ukimbania sana mwanamke na kumzuia asitake kukijua anachotaka kukijua, atalazimisha akijue.
Huna unachokijua. Laiti kama ungekuwa umeoa na ukawa na mke, usingekuwa unarozoka ya maneno unarozoka. Mimi ni mume wake, nina haki ya kumzuia kile ambacho sikihitaji, nina haki ya kumwamuru kile ninachokihitaji. Hivyo basi, sihitaji ukaribu wako wewe na mke wangu uendelee.
She just a friend. Atabaki rafiki tu, she just a friend. Mapenzi naye siwezi. She just a friend. Atabaki rafiki tu, she just a friend. Mapenzi naye siwezi.
Muda, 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 muda.
Baruti, Baruti, ungenisikiliza kwanza. Baruti, nisikilize basi.
Nimepoteza muda kwa ajili yako.
Siwezi kukusikiliza. Na leo sitaki hata uingie ndani.
Na maana nakomea nje, hutaki hata niingie ndani wakati sio kawaida yako. Nimekosea wapi leo? Unipeleke hata lunch?
Naomba uelewe. Mimi sitaki kuharibu ndoa yako. Mume wako alinifuata, alinizuia ukaribu wangu mimi na wewe.
Simsikilize yule, yule hajielewi. Halafu naomba utambue, hakuna mtu wa kuvunja urafiki wetu.
Nimesema sitaki. Naomba iwe hivyo.
Sikilize yule chizi. Wewe utabaki kuwa BFF wangu, yani best friend forever.
Muda, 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 nimepoteza muda kwa ajili yako. Zile ahadi tulizopanga mimi na wewe.
Wow, darling. Vipi? Mbona umeboeka?
Hivi utaacha kuwashwa mpaka lini?
Kuwashwa? Yaani mimi nawashwa?
Ndiyo. Nini kilichokufanya utoke hapa na kwenda kumwambia Baruti mambo yako ya ushubwada shubwada? Mm? Unahisi unaweza kutenganisha urafiki wangu mimi na Baruti? Eh? Kwanza wewe umenijua juzi tu. Baruti anajua toka muda mrefu.
Ala. Kwa hiyo huyo Baruti ndo anatufanya sisi tusiishi kwa amani humo ndani. Baruti ni nani? Na mimi ni nani kwako? Na kwa nini unashindwa kuishi kwa misingi kama mwanamke? Mimi ni mume wako. Nilichomwambia Baruti ndicho kilichostahili mimi nimwambie. Alafu inabidi utambue wewe misingi yako ni ipi, na ukiendelea na maneno yako hayo yasiokuwa ya msingi, Tunu, nitakupiga.
Nini?
Nitakupiga.
Yaani unipige kama mwanaume kweli, nipige. Nakwambia nipige. Hivi unajua mwisho wa kupigwa ilikuwa lini? Eh? Naona nimerudi shule sasa. Nipige. Yaani unajikuta mwanaume kweli unataka kunipiga. Hmm? Nipige.
Lakini kwa nini tunagombana kwa sababu ya Baruti? Kwa nini asiishi? Na kwa nini usinielewe? Alafu tambua mimi kwa nini nafanya vile. Nafanya vile kwa sababu nakuthamini na kupenda mke wangu. Siwezi kuruhusu mwanaume yeyote awe karibu yako. Najisikia vibaya. Kwa nini usinisikilize? Alafu muda unaompatia Baruti, kwa nini usinipatie mimi mmeo? Tafadhali mke wangu. Mbona nakuthamini? Mbona nakupenda? Hebu naomba unielewe kwa hilo.
Nimeshakwambia siwezi kuvunja urafiki wangu mimi na Baruti. Kwanza usiniletee maneno yako yasiokuwa na athari.
Muda, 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 nimepoteza muda kwa ajili yako. Zile ahadi tulizopanga mimi na wewe, sasa zipo wapi? Muda, muda nimepoteza.
Wabala, najua Baruti ni rafiki yako wa muda mrefu sana. Nilikuwa naomba ukaniombee radhi. Sitaki kuupoteza urafiki wetu.
Tunu, unajua ni mke wa mtu. Ifikie sehemu heshimu uwepo wa mmeo katika maisha yako.
Hakuna mwanaume ambaye anaweza akaruhusu mkewe awe na urafiki na mwanaume. Sijui unanielewa?
Mimi kuvunja urafiki wangu na Baruti siwezi. Baruti ananijua vizuri kuliko Kilaka. Halafu hujui ni jinsi gani napata furaha nikiwa karibu na Baruti. Siwezi kuvunja urafiki wangu na Baruti. Hiyo ni never.
Muda, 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 nimepoteza muda kwa ajili yako. Zile ahadi tulizopanga, mimi na wewe, sasa zipo wapi? Muda, muda,
Shemeji, nimekutafuta, nahitaji kuzungumza na wewe, na mazungumzo yangu ni kuhusu rafiki yako. Rafiki yako hataki kabisa kukoma urafiki wake yeye na Baruti. Nimejaribu mara kwa mara kuwa namzuia, lakini hataki kabisa kuelewa. Kwa hiyo nikaona bora nikutafute wewe ili uweze kuzungumza naye, huenda akakuelewa, kwa sababu wewe ni rafiki yake na mimi nimeshibana. Kwa nilikuwa naomba shemeji uweze kunisaidia kwa hilo. Huenda ukazungumza naye wewe akakuelewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana uweze kunisaidia uzungumze naye.
Lakini shemeji, mi sioni hata cha kukuumiza hapo, maana Baruti na Tunu ni marafiki wa muda mrefu sana tangu utoto. Mi naona ni jambo la kawaida tu shem.
Shemeji, hakuna ukawaida hapo, kwa sababu inafikia hatua Baruti ndo anapatiwa nafasi kubwa kuliko mimi, na ukizingatia mimi ndo mume wake yule, lakini Baruti amekuwa akipewa nafasi kubwa kuliko mimi mume. Sasa kitendo hiki kinaninyima amani sana kwenye ndoa yangu, nakosa furaha ya ndoa shemeji. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uweze kunisaidia kuzungumza naye, huenda akakuelewa.
Basi sawa shem, nitajaribu kuongea naye, kama atanielewa hakuna shida.
Tafurahi sana shemeji.
Sawa, usijali.
Muda, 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 nimepoteza muda kwa
Unajua kuna wakati ukifikiria, hata kama ningekuwa ni mimi, nisingekubali mwanaume yoyote yule akae karibu na mke wangu. Mke anauma. Sijui unanielewa?
Lakini mimi yule sio mtu wangu, ni urafiki tu. Natoka tukiwa watoto na hakuna kitu kingine tofauti na hicho.
Hata ungeniambia mimi nisingekubali kwa jinsi unavyoishi wewe na Tunu. Kikubwa, acha urafiki na mke wa mtu. Mimi si rafiki yako. Kuna vitu vingine unajitafutia matatizo mwenyewe. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri.
muda, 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 muda,
Shogangu, usichokijua wewe, yule mwanaume ana gubu lake tu.
Hata kama yule mwanaume anakupenda, lakini na ni wanaume wachache sana wa aina hiyo, na kila mwanamke anatamani kuwa nao. Kingine, mume wako hapendi sana ukaribu wako wewe na Baruti. Hata kama ni urafiki, kwa nini usiupunguze?
Usichokijua, ninapokuwa karibu na Baruti huwa na enjoy sana, tofauti na nikiwa na mume wangu.
We Tunu wewe, sema mate chini, yule ni mume wako, nafasi kubwa unatakiwa kumpatia mume wako.
Kuhusu hilo, linahitaji calculate ili nikupe jibu.
Labda kuna kitu kingine ambacho mimi sikifahamu.
muda, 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 nimepoteza muda kwa ajili yako. Zile ahadi tulizopanga.
Wewe umefuata nini tena hapa?
Baruti, nimeshindwa kuvumilia. Siwezi kukaa mbali na wewe, ni kama naunyima uhuru moyo wangu.
Tunu, tambua wewe ni mke wa mtu. Urafiki wangu mimi na wewe naona utaathiri maisha yangu. Uwe ni mke wa mtu, baki na mmeo. Hii nafasi ambayo unipatia mimi, mpatie mmeo.
Baruti, umekuwa ukinipatia faraja kubwa sana nikiwa karibu yako. Mume wangu hana nguvu za kiume. Sipati furaha kamili ninayopaswa kuipata kama mwanamke.
Ina maana mmeo hana nguvu za kiume? Na hii ni toka lini?
Ni muda mrefu sasa nimekuwa nikiyapitia haya. Wewe umekuwa ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Umekuwa ukinifariji. Nisaidie kwa hili.
Pole sana. Nitatafuta namna ya kukusaidia.
Asante kwa kunielewa. Leo unanipeleka wapi out? Maana nimemiss kweli.
Chagua wewe. Popote mimi niko tayari tu.
Leo twende Gwambina Village.
No, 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 no. Twende Ribbon Star Hotel. Ile ndio viwanja vya wajanja.
Okay. Sawa.
Habari yako?
Salama, karibuni.
Asante. Tumeelekezwa hapa ndio Ribbon Star Hotel.
Hakika hapa ni Ribbon Star Hotel.
Oh. Sasa nataka nitumie hoteli yenu kwa fungate yangu ya siku 7 ya mimi na mpenzi wangu.
Karibuni sana. Ribbon Star Hotel tuna huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya malazi, chakula na vinywaji. Karibu sana tajiri. Naamini mtafurahia sana.
Sasa kabla ya yote nataka tuangalie ndani kwanza vyumba kwa ajili ya kujiridhisha.
Hakika karibuni sana matajiri zangu.
Asante sana.
Poleni sana na safari.
Asante. Mazuri. Sole.
Okay,
Pia kuna wafanyakazi wenzangu walikuwa na mpango wa kuja huko. Sasa nilikuwa naomba nitafutie eneo jirani ambayo itawatosha kwa ajili ya mikutano.
Hakuna haja ya kutafuta eneo tajiri. Ribbon Star Hotel pia tuna kumbi za sherehe pamoja na kumbi za mikutano. Kumbi zetu zinachukua watu kuanzia 50 mpaka 1000. Pakeji ya kumbi zetu tuna mziki, tuna free wifi, tuna AC. Karibu sana. Hakuna haja ya kwenda kutafuta watu sehemu nyingine. Wametisha. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana sana. Na hiki ndo chumba chetu. Tuna kabati, tuna friji, tuna TV, Tuna simu ya mawasiliano in case unahitaji kitu chochote, hakuna haja ya kutoka nje, ni mambo ya simu tu. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii, YouTube kwa jina la Ribbon Star Hotel, TikTok kwa jina la Ribbon Hotel pia na Facebook kwa jina la Ribbon Hotel. Karibuni sana.
Hakika hii ndio Ribbon Star Hotel, huduma bora zenye hadhi ya kifalme.
Karibu sana.
Muda, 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 nimepoteza muda kwa ajili yako.
Simu yangu hupokei, meseji zangu hujibu, na kibaya zaidi umeshindwa hata kunifuata stendi.
Kuna mambo nilikuwa naweka sawa, nilikuwa bado hajakaa sawa, lakini ningekufuata.
Hivi ni mwanaume gani anayeweza kumaliza muda mrefu bila kumjulia hali mpenzi wake? Hivi kweli?
Kama kufika umeshafika, hakuna haja ya malumbano. Wewe hapa ni kwako,